Watu wamesema ya kwamba tunataka amani ili maendeleo iendelee vizuri. Juzi wakati wa hii mgorogoro ya Saba Saba hapa Nakuru kwenyewe tulipata hasara chungu nzima. Pale Molo kwa mfano, katika maofisi za county, vijana wahuni walivamia wakaharibu mali ya mamilioni. Waliharibu gari ya kuzima moto ambayo bei yake ni mamilioni, wakaharibu malori, wakaharibu documents ambayo ilikuwa kwa ofisi. Hiyo ni hasara kubwa, na ili turudishe hiyo hasara, hiyo taxes tena itakuja kwetu, na hapo hatuwezi tukapata nafasi ya kucreate job opportunities. Ningependa niombe vijana hivi kwamba mnapopewa nafasi vile mmepewa na katiba kuandamana, andamana kwa amani na msiguze mali ya mtu yeyote. Hapa Nakuru kwenyewe, hapa town, kuna supermarket ambayo wahuni walivamia, wakachukua mali, wakachoma nyumba ambaye mtu ameinvest kwa miaka yake, alikuwa na starehe tu akingojea alishe watoto wake. Basi tunakemea mambo kama hayo, na tunataka tuseme ya kwamba serikali inafanya kazi mzuri. Mambo ya SHA inaenda vyema, mambo ya affordable houses inaenda vizuri, mambo ya economy inaenda vilivyo, inaenda vilivyo vile tunataka. Mambo hata ya ajira inaendelea vizuri. So sisi kama viongozi tunasema ya kwamba tunataka viongozi ambao wako wakiongozwa na rais wetu William Ruto wanaenda two term. Tushikilie viongozi kwa sababu kazi yao ambao wanafanya inatupendeza. Nebo let amoche amwa ale echek biikab Kalenjin, ongeikun cheng'omen ako chekicheng'e kalyet ak kecheng kora keratake komie, ako sikeratak kemoche kurayat. Sikeratak ko yon kakicheng keker kele ng'o netom konyor kipandet, kosib konyor kipandet ak keyai boisiet komie. Otherwise, kwa mengi na machache, nasema asante sana Bwana Chebor kwa kutualika, na another time mkitualika tutakuja. Asanteni sana viongozi wetu wa Nakuru wakiongozwa na Lisa. Asante sana, tunawashukuru kwa kazi ambayo mnafanya vizuri. Asanteni na Mungu awabariki. The former MCAs, mtapewa nafasi na kiongozi Bwana Chebor baadaye. Asante sana, thank you.
Asante sana Majority Leader, mpigie makofi. Mimi nafikiri
Wa Senate, host MP, Mheshimiwa Chebor, mjumbe wangu Mheshimiwa Reuben Kiborek, Senator nimeambiwa hako hapa, Madam Chelule, Women Rep wa Nakuru, MCAs kutoka hapa Nakuru, Ngao team, watumishi wa Mungu na wananchi wote tukufu. Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Bas, naitwa Mheshimiwa Purity Talam, natoka Emining Ward, mimi ndio MCA pale. Constituency yangu ni Mogotio, mjumbe wangu ni Ilat Newendibe, anaitwa Mheshimiwa Reuben Kiborek. Kwanza nishukuru Mheshimiwa Majority Leader. Juzi tumekuwa na empowerment ya wamama. Kwa niaba ya wamama wote wa Baringo, wa Mogotio constituency, nataka niseme asante kwa kukuja. Na niseme asante tena kwa mjumbe wangu Mheshimiwa Reuben Kiborek, kwa sababu alituletea wageni wengi. Wamama wa Mogotio wanafurahi aste aste saa hii tukiongea. Tumefurahi kabisa. Ya pili, nataka kukuambia Majority Leader, hapa hii watu yote wenye unaona hapa, wengi wao wametoka Mogotio constituency, Baringo County. Tugenek bichu kobek. Wale hao wengine ni ambi, I think ni 20%. Kwa hivyo tuko nyumbani. Amache ateb omite Kipsianan, Omite Rongai. Otinye mpango ya kando bichu? Otinye mpango ya kando en serikali nebo Arap Ruto? Omi komie? Wacha nione kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono. Asante sana. Sisi tukiwa Mogotio, unajua hata nashindwa kusema Rongai. Tukiwa Mogotio, sisi tumeng'ara kwa mapi ya Kenya. Tuko mbele sana na mheshimiwa wetu, Mheshimiwa Reuben Kiborek. Abwoti ale kikwama ng'etkong, lakini kikiligei, kimi serikali ndani, ndani, ndani. Nataka kuwaomba kitu moja. Amache asomok en kaming'inetab kei. Biikab Rongai, orib neng'wong, mami chi nenyokoribwok. Orib kabisa. Mheshimiwa Mambe, orib kabisa. Atko maam okot yomat okot kidogo. Ako yo mi toek kuni, mache amwowok. Keng'olole chekororon, kiyene tangong chito kwo. Ko ngami kiy kitikin komamwae en yo. Ko kwa hivyo, sisi tukiwa Mogotio, na nimepewa nafasi. Kwa sababu gani? Mimi nikisimama hapa, mimi ni Deputy Majority Whip Baringo County. Mimi ni mama, nimechaguliwa peke yangu pale Baringo kama mama MCA katika UDA ticket. So nimekuja hapa sababu kelenjok otebi komie en serikali. Na tuseme President Ruto ni ngapi? Mheshimiwa Mamba ni ngapi? Angile nyo kibare ko ata? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Naitwa Rose Njoroge, MCA kutoka Gilgil. Bwana asifiwe. Pigieni watu wa Gilgil makofi. Na vile mmeniona hapa, mimi ni Deputy Majority Leader katika assembly yetu. So mimi ni mama UDA. Tuko pamoja? Yes, na mimi nashikilia our president, His Excellency Daktari Ruto, na ninamuombea kwa sababu kuna maagano alikuwa nayo na wananchi wakati alichukua Biblia kwamba atawafanyia kazi. Na nimeona mtindo wetu wa Kenya ni kwamba hakuna mtu ama president yeyote ameenda safari moja. Kwa nini president wetu tumukatie? Why should we cut? Si tumpatie yake mbili? Yeah, hata ukiwa mwanafunzi, baada ya darasa la 8, wakati wangu tulikuwa tunasoma, ndio unafanya mtihani. Huwezi fanya mtihani na miaka 3. Hiyo ni ungwana. Hiyo ni ungwana wenzangu. Si tumuitanie juu, Mungu ampe neema na hekima na rehema, na ashikiliwe na kina Mheshimiwa Cheruiyot hapa. Na sisi wamama tukae kwa magoti. Mimi napendea president kitu moja. Huwa haachilii wamama wajane. Na mimi ni mjane. Wakati mjane na bwana yake, naona His Excellency anamshika mkono, anamuinua na maisha inaendelea. Kwa hivyo mimi niko kwa magoti nikiombea nchi yetu, nikiombea His Excellency, nikijua ya kwamba Mungu atasikia maombi na mambo yote itanyooka. Kwa hivyo mimi ni wale wanasema KBB, 10 bila break na 10 bila bump. So let me take this opportunity to invite my ML, ambaye we want to thank you so much, Bwana Cheruiyot. Your Honorable Cheruiyot, umeshikilia huyu jamaa wetu sana. Na umeshikilia hata bunge yetu ya Nakuru. Tumekufeel kwa sababu umetushikilia. So thank you so much. Na niseme pia, mpokee hata salamu za Her Excellency Governor Susan, kwa sababu pia yeye ameshikilia our president. Si ni hivyo? Na tuwapatie na wafanye kazi. Tumoja. God bless you so much.